Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unapokaribia, viongozi wa makanisa mbalimbali katika kaunti ya Kisii wanakutana kwa matayarisho ya kuanza kampeni ya kuhubiri amani kote Kisii. Makanisa zaidi ya 80 yanahusishwa. Tunaungana na mwanahabari wetu Crispin Otieno kutoka huko kwa mengi zaidi.
Na Mashirima, nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo kama unavyotizama nyuma yangu, hawa ni viongozi wa makanisa mbalimbali ambao wamefika hapa kukamilisha mpango wa kuanza msafara wa kuzunguka kaunti hii ya Kisii kama njia mojawapo ya kuhubiri amani wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu ujao ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 9, mnamo Agosti tarehe 9. Kwa hivyo ningependa kuanza tu na mwenyekiti wa muungano huo aweze kutuelezea tu kiini cha mpango huo, mbona viongozi wa makanisa mbalimbali wameanza kufanya ziara mbalimbali kote Kisii kuhubiri amani.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina ni Reverend Lawrence Omambia. Ni mwenyekiti wa Kisii County Pastors and Clergy Forum, na viongozi ni wametoka mbalimbali na ni coordinators wa Kisii County Pastors and Clergy Forum. Na tuko wachungaji wengi sana, wachungaji zaidi ya 2000, anamaanisha 2000, lakini hao organizers wamekutana kupanga tuanze msafara wa maombi ambayo yanahusu umoja wetu na tunaposhirikiana umoja, hasa wakati ambao ni wa campaign na ndio wakati ambao tunahitaji amani katika nchi yetu ya Kenya. Na msafara huu ambao tunaenda kufanya kila sub county kuhakikisha kwamba tumetangaza amani na tumeomba kila sub county, hasa wakati huu unaona kwamba ndio wanasiasa ambao wanavita, ndio wanapigana, ndio wanatuziana. Na lengo letu ni kwamba ni kuambia wananchi kwamba watulie wakati kama huu, tutafuta amani kwa watu wote, na tunapokuwa na amani hii itadumu kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba wanasiasa wetu wanapofanya kampeni zao kuhakikisha kwamba wasitumie matusi wala wasipige mwingine. Hasa Kisii, last week tuliona kwamba kuna mwanasiasa mmoja ambaye alipigwa mawe, na sisi kama kanisa hatutaki kuona kwamba mwanasiasa amepigwa mawe. Kila mmoja ana ruhusa ya kutangaza sera zake na kuruhusiwa kokote aendapo, iwe ni kila sub county aruhusiwe kwenda bila kuuliza maswali ama bila kuingiliwa, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake na katiba pia inamruhusu kufanya kampeni kokote. Na lengo la pili ni kwamba tunapotembea ni kwamba kuongea na vijana wetu, kuongea na kina mama kwamba wakati huu ni wa muhimu sana Kenya, kila mwananchi kufanya kwamba amepiga kura yake kwa amani na wasilale nyumbani, kwa sababu tunataka kuchagua viongozi kwanza wanaomheshimu Mungu na wanaomuogopa Mungu ili Kenya, kwa sababu tunapoenda kwa upamoja tunahakikisha kwamba kila mmoja amepata nafasi nzuri ya kupiga kura kwa nafasi nzuri, na tusipowahimiza washirika wetu watabaki nyumbani, kwa sababu umeona kwamba siasa ya Kenya si nzuri sana, inavyoambatana kwamba kuna matusi mengi, kuna mambo yanayotumika ambayo si mazuri, mambo kama matusi, mambo kama kuonea wengine, wengine kuzuiliwa wasiingie sehemu zingine kama region zingine. Lakini sisi tunataka kusema kwamba kila mwanasiasa anaruhusiwa kuingia kila region na ubiri sera zake kwa amani, na mawe yasitupwe wala watu wasibebane na mawe na wasitumie hongo. Tunataka mwanasiasa auze sera zake kwa amani, na sisi kama lengo letu ni kwamba kanisa iko mbele kuhakikisha kwamba amani imedumu nchi yetu ya Kenya.
Shukrani sana. Tukikuuliza, tunapoelekea uchaguzi, tumeona katika chaguzi ambazo zimepita viongozi wa makanisa walikuwa na sehemu hususan katika masuala ya kitaifa. Je, unahisi wakati huu mnatimiza matakwa hayo kama jinsi ambavyo tulikuwa tumeshuhudia hapo awali?
Asante sana mtangazaji. Lengo kubwa la kanisa ni kuhubiri amani, na hiyo ndio tunataka, ndio sababu tumeleta karafani kuhubiri amani kila mahali, kuambia Wakenya kwamba kanisa iko mbele kuleta amani na inahusika sana kuomba sana maombi ili watu wakae kwa umoja, wafanye kampeni kwa amani, watumie kama ndugu na dada, wakikuwa pamoja, wakifanya mambo pamoja. Hiyo itakuwa ni lengo letu kama kanisa.
Labda wewe kama mmoja wa viongozi wa makanisa, hebu tuambie unaitwa nani, alafu zungumza na vijana ambao mara nyingi ndio wale ambao wanaathirika kutokana na jinsi ambavyo wanasiasa wanawatumia.
Kwa majina ni Bishop Charles Saboke. Katika muungano huu wa wachungaji ambao ni muungano mkubwa sana katika Kisii County yetu hapa, lengo la muungano huu ni kuleta wachungaji wote pamoja ili kuhakikisha kwamba katika Kisii County kumekuwa na umoja wa wachungaji ambao wanasimama pamoja na sauti yao inasikika. Jambo la pili, kama muungano wa wachungaji ambao ni wengi sana, na lengo letu kubwa ni kuona kwamba nchi yetu ya Kenya, sio Kisii peke yake, nchi yetu ya Kenya katika uchaguzi ambao unakuja imekuwa nchi ambayo ni amani. Kitu tunataka ni amani kubwa sana, kwa sababu sana sana tunaona vijana wetu ndio wanatumika sana Kwa sababu ya kufanya fujo hiyo tunatangaza mapema, na maombi yetu ni kwamba hata vijana wetu hatutaki wapotee, hatutaki wakufe. Tunataka vijana wetu pia wana familia, pia familia zao zisibaki mayatima. So lengo letu kubwa ni kutangaza amani, na maombi ambayo inakuja Kisii pia inazungumzia amani na ambayo itafanya wanasiasa wetu waungane pamoja na sisi, washirikiane pamoja na sisi kwa kutangaza amani hii.
Shukrani. Tupate kauli ya mwisho hapa. Utatuambia unaitwa nani kisha tuambie labda una ujumbe upi wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, wewe kama
Majina yangu ni Kasisi Evans Onduso na hudumu na kanisa la Bible Way Ministries hapa Gucha, lakini katika muungano huu mimi ndio vice chairman. Kauli yangu hasa wakati huu ama msimu huu wa kisiasa ama joto la siasa limeinuka, sisi kama kanisa jambo moja tunaomba ni umoja wa taifa, na bila umoja tayari tunajua uchumi wetu umesorota, watu washirika wetu makanisani wanaumia, maana bei ya maisha ama gharama ya maisha imepanda sana.
Shukrani sana.
Na ningesema kwa ajili hiyo ndio maana tumepanga maombi na hii caravan kusunguka katika sub county zetu 11. So ombi langu kwa Wakisii wote ni kwamba watokee kwa wingi, maana tutaanza kutoka Marani tupite tukisunguka mpaka tumalize hizi sub county zote 11. Tafadhali tunaomba popote mliko muungane pamoja kama ishara ya umoja, tuweze kumuita Mungu ambaye anaweza kusuruhisha ili joto ambalo liko ambalo linataka kututenganisha kama Wakenya.
Shukrani sana. Na Mashirima, kama ulivyosikia hapo ni kauli mseto tu kutoka kwa wachungaji kutoka makanisa mbalimbali kaunti hii ya Kisii. Lengo na madhumuni ya kuzunguka kote Kisii ni kuhubiri amani ili kuzuia taifa kuingia katika machafuko kama ilivyoshuhudiwa katika mwaka wa 2007. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, tutazidi kuwa nao hapa kuona jinsi.